Goma linaanzia kihomhom, tunamwona Seydou amelala, anaamshwa na kelele za wadogo zake. Anaona hakuna haja ya kugombana nao, kwani wapo kwenye michezo yao. Anaamua kuondoka, anaenda kumgongea Musa ili waondoke. Wanaondoka na tunaona Seydou na Musa wapo wanapiga kizigo, lakini nyumbani walimuaga mama kuwa wanakwenda kucheza mpira. Baada ya kupiga kizigo, tunamwona Musa anaficha kitita cha pesa. Seydou anamwambia ficha haraka tuondoke, acha kuhesabu. Musa anaficha, wanaondoka. Usiku umewadia, wanakwenda moja kwa moja mpaka kwenye sherehe za kijiji ambapo kuna ngoma zilikuwa zina happen. Wanajiunga na wapiga ngoma wa kijiji, wanaenjoy tamaduni zao. Wamerudi nyumbani, Seydou anampanga Maza kuwa anataka kuondoka na kwenda Europe kutafuta maisha, kwani maisha ya kijijini yamemchosha. Mama kusikia hivyo anawaka na kumfokea Seydou, anamwambia watu wanakufa baharini wakiwa safarini kuelekea huko Europe kutafuta maisha. Kwa hivyo sitaki kusikia juu ya habari hizi, nitakuomba usalie hapa hapa kijijini, tutatafuta wote tukiwa hapa hapa. Seydou anamtuliza mama yake na kumwambia aspanic, kwani ni utani tu. Kuna kucha asubuhi, mama yake Seydou anamuona Musa, anamuita na kumuonya na kumwambia aache kumshawishi mwanaye Seydou kuhusiana na habari za kuondoka kuelekea Europe kutafuta maisha. Basi Seydou na Musa wanaondoka na kuelekea shule. Njiani Musa anamlaumu Seydou kwa kuvujisha siri yao na kumweleza mama mipango yao. Seydou anaomba wayamalize na kudai kuwa hajamwambia mama chochote, ulikuwa ni utani tu. Wanafika shule, wanakula kipindi. Baada ya kutoka, wanaingia mzigoni kama kawaida kujichanga pesa ya nauli, kwani wana mipango ya kuzamia Europe. Baada ya kupiga kizigo, wanaamua kwenda kwa Bimkubwa sokoni. Wanafika, Bimkubwa ana maindi kwa nini wamekawia, kwani alitaka awaachie genge. Bimkubwa anaondoka, wanabaki gengeni kumsaidia. Wana ndoto ya kuwa wasanii wakubwa wakifika Ulaya, hivyo wanatumia kila fursa wanayoipata kuandika nyimbo na kufurahi na wana. Wakiwa wanatoka sokoni, wanaamua kupita kwa mwamba anayefahamika kwa jina Cisco, kwani waliambiwa huyu ndiye mfanya mipango mikubwa ya safari haramu za kuzamia Europe. Wanafika kwa Cisco, Cisco anawazingua, anawaambia wasimuulize chochote kuhusiana na safari za Europe. Miamba hawakujali majibu ya Cisco. Wanafika nje, wanatiana moyo na kuambiana kwamba Europe inatusubiri, hivyo wanaendelea na mitikasi yao ya kupambania nauri. Picha inatuhamisha, tunamwona Seydou na Musa wakiwa kwa mganga, wamekwenda kujiweka sawa kabla ya safari yao kuanza. Wanafika, mganga anawaambia wanatakiwa kwenda makaburini kupata ruhusa ya mizimu kabla ya safari yao, kwani bila kufanya hivyo hawawezi kufika waendako. Basi wanafanya kama walivyoelekezwa na mganga. Siku ya kuondoka inafika, wanaweka mipango sawa ya kutoroka, wanafanikiwa kutoroka na kuanza safari ya kuelekea Europe. Zaidi ya siku 2 chuma kiko barabarani, ndio wanafika mpaka wa kuingia Mali. Wanafanya mpango wa passport, wanafanikiwa kwa dola 100 100. Wanaambiwa kuanzia sasa hivi mtatumia majina ambayo yapo kwenye passport. Musa akapatiwa jina la Mariki Mara, huku Seydou yeye akipatiwa jina la Seifu Bamba. Wakikaribia mpaka wa Niger kutokea Mali, wanakutana na Belia. Afande uhamiaji anawazingua na kuambia bila dola 50 amchomoki, ni aidha mwende jela au mwendelee na safari kama mtanipa dola 50. Basi wanatoa dola 50 na kuendelea na safari ili kuepusha mzozo, kwani pasipoti zao ni za mchongo. Safari inaendelea, wanaingia katika mji wa Agadez, Niger, ambapo wanatakiwa wafanye mpango wa kwenda Libya. Mipango inafanyika, wanapata usafiri wa dola 800 kufika Libya. Wanaanza kubishana, kwani kiasi cha fedha walichokusanya kinaanza kupukutika mdogo mdogo. Musa anamwambia Seydou, hatuna chaguo, hivyo tuendelee na safari ya kuelekea Tripoli. Safari inaendelea, wanafika sehemu wanapumzishwa, wanaambiwa hapa tutasubiri gari ya kutuchukua tuendelee na safari. Wanakutana na wenzao pia wanasubiri. Majira ya usiku, kuna mwamba anawakusanya na kuwapa mbinu jinsi ya kuficha pesa na kuambia kwamba safarini kuna makundi ya magaidi wa Libya na huwa wananyang'anya pesa. Kwa hivyo kama una kiasi kidogo ambacho umebakia nacho, ni vyema ukakificha makalioni, kwani ukikificha mahali pengine popote hao wamba wanafahamu na wanazichukua. Bwana we, safari ikaanza ndani ya jangwa la Sahara.
Kuitafuta Tripoli. Watu wamekula vumbi hatari, ukianguka unaachwa jangwani, hakuna anayejali. Chuma inatembea mpaka imefika sehemu ambapo gari haiwezi kuendelea. Basi kuna mtu anaopokea, safari inaendelea kwa miguu. Siku 2 mfululizo wanatembea jangwani wakiwa wamechoka hoi, wanapishana na mizoga tu. Kukiwa kuna karibia kupambazuka, siku ya tatu wanajikuta mikononi mwa magaidi, wanawekwa chini ya ulinzi. Wanaambiwa toeni pesa zenu zote ndio salama yenu. Wanaanza kupigwa sachi, kumbe magaidi wanajua mbinu zao zote. Kuna maji fulani wanawapatia, hayo maji ukinywa lazima utafute choo kiko wapi. Baada ya muda magaidi wanapita kukagua kila mmoja alipojisaidia. Hapo ndipo tunaona Musa anachukuliwa na magaidi na kutiwa kwenye ndinga, anapelekwa jela, anatengana na Seidu na kuanzia hapo wanapotezana. Kuna kucha tena, baada ya kutembea sana, ndipo wanafanikiwa kufika sehemu ambapo gari yao inawasubiri. Wanaingia kwenye chuma, chuma kinaanza safari mpaka katika vijiji vya Sabaa. Kufika, Seidu anashangaa wanaingizwa katika gofu fulani na kuambiwa hapa mpo jela, na masharti ya kutoka humu ukiwa salama ni utoe namba za wazazi wako wapigiwe, watume dola 800 ndo uendelee na safari. Bila ya hivyo unateswa mpaka kufa. Seidu anachanganyikiwa kusikia hivyo, na ukizingatia amefosi tu kuondoka nyumbani na hakumuaga mama, na mama alikuwa ameshamzuia juu ya safari hiyo ya kuzamia Europe. Basi wote waliokaidi kutoa namba akiwemo Seidu wanachukuliwa na kupelekwa kuteswa. Wanateswa siku ya kwanza. Kuna kucha, Seidu na mzee mmoja wakauzwa kama watumwa kwenda kujenga uzio kwa tajiri mmoja katika kijiji kimoja ndani ya Libya. Wanajenga ukuta ule vizuri, bosi anapenda, ndipo anaamua kuachia huru pamoja na kuwalipia nauli ya kuendelea na safari yao ya kuelekea Tripoli. Kufika Tripoli, Seidu anahangaika kumtafuta Musa. Siku moja akiwa anapiga kizigo, anaitwa, anaambiwa kuna Wasenegal wamefika kijijini hapo. Kwenda kuwakagua, Seidu anafurahi kumwona Musa tena, lakini akiwa kwenye hali mbaya, kwani alipigwa risasi za miguuni pindi anatoroka jela. Seidu anaanza kufanya mpango wa kumsaidia Musa, lakini jitihada zinagonga mwamba, kwani mguu unahitaji upasuaji ili upone na mtu mweusi hawezi kutibiwa kwenye hospitali za Tripoli. Seidu anaamua kufosi mazingira ya kuondoka Tripoli waelekee Italy ambako kuna uwezekano wakapata matibabu. Seidu anamwambia Musa, kesho tunaondoka kuelekea Italy. Musa anashangaa na kuuliza pesa umetoa wapi? Seidu anaongeza kuwa tutaondoka, lakini kwa sharti moja. Nimeambiwa kwamba mimi ndo nitakuwa nahodha wa boti. Musa kwa mshangao anamuuliza, unawezaje kuongoza boti wakati hata kuogelea hauwezi? Ndipo Seidu anamwambia hatuna chaguo kwa sababu pesa yetu haitoshi. Hivyo mabwana wenye boti wamesema njia pekee ya kutusaidia ni mimi kuwa dereva. Watanipiga msasa jinsi ya kuendesha na watanikabidhi chombo. Kuna kucha, Seidu kwa hofu anaamsha boti ambayo imebeba watu wengi akiwemo kazini yake Musa. Chombo kinaanza kuchapa mawimbi kwa umakini na kwa kutambua maumivu ya ndugu yake. Seidu anaongoza boti mpaka wanafika Italy salama. Pamoja na misukosuko yote aliyokutana nayo baharini, wana wanaingia Italy. Na hapo kwa furaha Seidu anajipiga kifuani na kusema "Io capitano", akimaanisha I am the captain, yaani yeye ni nahodha. Na hiyo ndo title ya movie yetu ya leo. Ni movie ya Kisenegal ambayo inaonyesha maisha halisi ya vijana wengi ambao wanatamani kwenda kutafuta maisha ughaibuni. Kama wewe ni kijana ulikuwa na mtazamo huo, na imani kupitia movie hii utakuwa umejifunza kitu na pengine ukabadili mtazamo. Karibu kucomment, kulike, kushare, lakini kusubscribe pindi tu unapopata fursa ya kutembelea Wisport Recaps. Na kama unataka kuwa mwanafamilia wa Wisport Recaps, ni kukaribishe kusubscribe, lakini kuturn on notification bell. Bye bye.